Lakini ikinyesha mvua, ndugu zangu katika imani, ni changamoto. Ina maana tunawahamisha hapa watoto wanaenda kusomea msikitini.
Akipatikana mdhamini ambaye anaweza kukidhi kwa haja ambazo mie mwalimu ambazo nazozihitaji.
Inawezekana nikawa ni asbabi pale vijana wale wakatoka wakawa madai wazuri tu, wakawa mashehe kupitia wale pale darasa hili.
Lakini kama mnavyojua katika maisha wa viumbe tunaishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo hata kama sijaoa, lakini kuna watu bado wananitegemea, wanahitaji msaada kutoka kwangu.
Wallahi, munotusikiliza muangalieni kwa jicho la huruma. Anapata shida sana sana, wazazi wenyewe huku kwetu bado shamba.
Assalamu alaikum mwanafamilia wa Islaah Islamic Media. Baadhi ya watu wanapitia changamoto katika utafutaji wa elimu, hususan maeneo ya nje ya mji, maeneo ambayo yamesahaulika kabisa. Lakini mwanamama huyu Ummu Kulthum aliamua kuwa kinara kuhakikisha Mbondole wanapata elimu ya dini kwa juhudi zake. Baada ya Islaah Islamic Media kuona harakati za mwanamama huyu, iliamua kufunga safari kutoka Ilala mpaka huko Mbondole ili kujua mengi yanayopitia tangia anaanza kuchangisha ujenzi wa msikiti ambao upo katika eneo hilo, na sasa yupo katika harakati za kuchangisha ujenzi wa madrasa. Safari ilianza alhamdulillah na kufika salama. Mtazamaji, maongezi yalianzia hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Islaah Islamic TV. Tumetoka huko tulikotoka mpaka kufika hapa Mbondole siku hii hapa ya leo. Lengo lilotuleta ni moja tu, ni hii madrasa ambayo unaiona nyuma yangu. Ina changamoto nyingi sana, lakini nisiwe mwenye kuziongea hizo changamoto kwa sababu muhusika tunaye hapa Ummu Kulthum ataweza kutueleza kwa undani zaidi changamoto ni nini haswa katika madrasa hii ambayo inapatikana huku Mbondole. Assalamu alaikum ukhti.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Mimi namshukuru Allah, sijui zako dadake.
Alhamdulillah. Kwa faida ya ambaye anatutizama muda huu hapa, changamoto haswa ni nini katika madrasa hii?
Kwa kweli hapa madrasa hii kwanza inaitwa Madrasatwabirina, kutoka hapa Mbondole, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, kata ya Msongora.
Ndio.
Hapa kwa kweli changamoto kama mnavyoziona hapo. Changamoto kubwa, darasa kwanza hatuna. Kama mnavyoona hapo watazamaji, darasa kama mnavyoona vijana walivyokaa hapo na darasa halisi lilivyokuwepo, yani inatia huzuni kwa kweli. Kwa sababu pale anatajwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tuna changamoto ya darasa hatuna. Tuna changamoto ya vikalio kama mnavyoona watoto wamekaa tu chini vile. Tuna changamoto vile vile ya tupate wadau watujengee darasa hili kwa kweli liwe katika hadhi kusema kweli. Hapa wakikaa wanafunzi wanasoma dini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana wale leo wanasoma, inawezekana ustazi anafundisha pale. Inawezekana nikawa ni asbabi pale vijana wale wakatoka wakawa madai wazuri tu, wakawa mashehe kupitia wale pale darasa hili. Kwa hiyo changamoto kubwa tuliokuwa nao ndugu zangu katika imani, mnaonisikiliza mimi hapa, changamoto darasa, ustazi sehemu ya kuishi naye. Tunategemea kama tukipata wadau basi watujengee ili eneo, ustazi naye apate stara sehemu ya kuishi naye. Maana hali halisi iliyokuwepo ndugu zangu, huyo ustazi mwenyewe anafundisha madrasa, lakini naye ana changamoto zake kwa sababu amejitoa tu. Kwanza mazingira yenyewe mnavyoyaona ndugu zangu, nafikiri mtaona. Lakini kaamua kutoka alikotoka kuja hapa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kufundisha watoto hawa kwa ajili ya imani yake, kwa sababu amejengwa na imani. Kinyume cha hapo, hali iliyokuwepo hii, pengine anasomesha njaa inamuuma, lakini inabidi afanye hivyo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana, unaweza ukakuta watoto leo unawaona ni wachache kutokana na mazingira. Watu zetu wa mambo ya sekula wengi wameenda likizo, shule zimefungwa. Hapo darasani tuna watoto 116 biidhnillah ndio tuliokuwa nao, lakini mmekuta ni wachache mnaowaona, wengine wameenda likizo. Unajua mambo ya likizo, kila mzazi amekuja kuomba ruksa watoto waende kidogo wakaongea na mabibi zao majumbani kwao. Kwa hiyo ndio hawapo hapo, lakini tuna watoto 116. Unaona? Kwa hiyo ustazi anapambana kwa ajili ya Allah kufundisha watoto hawa. Wallahi mnaotusikiliza muangalieni kwa jicho la huruma. Anapata shida sana sana, wazazi wenyewe huku kwetu bado shamba. Ukiwaambia habari ya ada inakuwa ni changamoto. Unaona? Anapata tabu, lakini ndio hivyo, kwa ajili amejitoa, anataka kuifanya hiyo kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anafanya, akila ugali na tembele anakula, ili mradi tu apate kushiba kidogo, aingie darasani. Siku nyingine akunywa maji, anafanya kazi zake, anasomesha. Lakini anafanya hii kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kikubwa ndugu zangu katika imani, nawaomba Darasa hatuna. Na vile vile tuna eneo hili hapa hili. Maana ile eneo tuliokuwa nalo si kubwa sana, lakini kuna eneo lingine hapa linauzwa, alhamdulillah. Hilo tunategemea vile kama tutakuwa tumelipata, alhamdulillah. Tukipata wadau mnaotusikiliza, saa hizi mnaniona hapa. Kuna eneo hili hapa linauzwa la Waislamu wenzetu. Linauzwa kama milioni 4.5. Kuna msingi kidogo ameanza kujenga, unaona eh? Kwa hiyo tunahitaji kama ingekuwa tuna uwezo kupata wadau wangetununulia lile eneo, ina maana hii madrasa tunachotegemea iwe kubwa, na tulitegemea watoto hapa wawekaa, tufanye kama malkazi. Tujenge eneo kubwa, ipatikane malkazi, watoto wawe wanasoma dini hapa, wanajua kila kitu, ili mradi kesho na kesho kutwa wawe ni msaada kwa watu wengine au kizazi kinachokuja. Ndio lengo letu kubwa la kufungua darasa hili kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Darasa lina muda kidogo, lakini ndo changamoto kama hivyo. Tangia limefunguliwa darasa hili, huu takriban tulifungua mwaka 2020 mwezi wa 4 ndo tulifungua darasa hili. Tulikuwa tunasomea chini tu pale nyumbani kwangu. Tumewafundishia fundishia mimi mpaka ikafikia stage sasa tukabidi sasa, tulikuwa na eneo kama hili hapa, tukaomba wadau wakatujengea msikiti. Kutokana na mazingira tulikuwa tunafundishia nje tu uwanjani. Ushafahamu eh? Tumefundishia pale uwanjani tukapata wadau wakatujengea msikiti. Kutokana na mazingira watoto kusomea msikitini inakuwa ni changamoto, mnafahamu. Kuna watoto wengine wadogo kama hivyo, unaona eh? Lakini tukasema ngoja, tukatafuta wadau tena wakatununulia ile eneo li kidogo hapa, tukapata istara. Huyo mwenyewe alotununulia eneo akatupa pesa kidogo, tukajenga yote templari. Mnaona tumeweka weka mazuri marania. Ni mtihani kidogo, hata mkiona wasikilizaji au watazamaji kidogo inakuwa ni changamoto. Wakaishia hapo, akatupa kama 500,000, tukajenga jenga templari hapo, watoto wakapata stara. Lakini ikinyesha mvua, ndugu zangu katika imani, ni changamoto. Ina maana tunawahamisha hapa watoto wanaenda kusomea msikitini. Sasa msikiti kama msikiti, watoto wengine wadogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu katika imani, mtusaidie, mnaotusikiliza, Islaah Islamic yoyote kokote mliko, tunawaomba, tunawaomba, tunawaomba kwa ajili ya Allah, tushirikiane kwa pamoja, mtusaidie, mtujengee madrasa hii, ustazi naye apate stara, ikiwezekana apate naye sehemu ya kulala ili apate utulivu, ili afundishe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata ikiwezekana akipata kana muda yoyote akapata naye hata kumwezesha hata kwa mwezi kupata hata kama angalau, maana ada yenyewe anakusanya 2000 na 2000 ile ile pengine inakuwa ni changamoto. Mwisho wa mwezi watoto 100,000 anakuja kupata 50,000 40,000. Nayo vile vile ana changamoto, lakini kwa sababu amejitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaifanya kazi ya Allah. Kwa hiyo tunawaomba, tunawaomba tena, tunawaomba ndugu zetu katika imani, mnaotusikiliza na mnaetuona, tunaomba mtusaidie kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote tunayafanya kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufuatie mafikio huko tunakoelekea, kwani dunia si lolote si chochote. Siku moja tu saa ikifika tutaondoka katika ardhi hii. Je, tutakavyoondoka tunaondokaje? Ndio maana tumeamua kujitoa kukaa maeneo kama haya kuifanya hii kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah kheri. Nisiwe mrefushaji wa maneno, naona ustazi mwenyewe naye yupo, atatoa na yeye kinachomsibu katika darasa au kinachoendelea katika darasa hii inshallah kheri. Namba za simu 0657 49 37 87 au namba ya ustazi naye 0785 420 192. Hiyo namba ya ustazi hiyo. Inshallah kheri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama ilivyo kauli mbiu yetu ya Islaah Islamic TV, umoja ndio nguzo yetu. Basi nguzo hii tuweze kuionyesha hapa kwa mwanamama huyu kuweza kumshika mkono, ambaye ameamua kuchukua nafasi ya kupambania mwenyewe toka mwanzoni ambapo ameanzisha madrasa hii mpaka hapa alipofika na kukwama pia. Kwa hiyo Waislamu mnaweza mkachangia, hata wasiokuwa Waislamu, yeyote ambaye atawiwa unaweza ukachangia kupitia hizo namba ambazo amezitaja na zitaenda kwake direct. Yani hizo namba ambazo ziko hapo chini, utakapotuma ujumbe mfupi ama utakapopiga simu na kutuma sadaka yako, itaenda kwake moja kwa moja, haitopita kwetu, haihusiani kabisa na sisi. Lengo ni sisi kukusogezea haya ama hizi changamoto mpaka hapo ambapo upo, na wewe uwe miongoni mwa wale ambao wataingia peponi kwa kuweza kutoa ile sadaka yenye kuendelea. Nichukue nafasi hii pia kuzungumza na Alhaji Dr. Sulle. Haya ndo mambo yako, umekuwa kinara kwenye Kusaidia watu wasiojiweza, lakini watu ambao wana changamoto nyingi. Basi tungekuomba sisi kama timu yako, tunajua tumekuja huku haujui lolote, lakini tunakuomba sisi kama timu yako pamoja na wadau wako muweze kuhakikisha mnaliona hili kwa jicho la tatu na kutia mkono mkubwa sana ili changamoto ziweze kuondoka katika madrasa hii. Tunaye ustadhi ambaye amejitolea yeye kuweza kufundisha watoto wa eneo hili ambao wanasoma katika madrasa hii. Tunaambiwa amejitolea. Sasa tunataka kufahamu changamoto pia kwa upande wake haswa ni ipi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Haji Habibu Mbuguni.
Haji, kwa upande wako kama ustadhi wa madrasa hii, changamoto haswa ni nini ambacho unataka ambaye anakutazama aweze kukusaidia?
Alhamdulillah, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwajalia nyie kufika kuweza kutusaidia katika jambo hili na wengine katika ulimwengu kujua. Changamoto tuliokuwa nayo sisi kwanza katika madrasa ni kupata eneo la wanafunzi kusoma, sababu kama mnavyoona hali ya hewa ni sasa hivi ni mvua. Kwa wanafunzi ikifika wakati wa mvua inakuwa changamoto kwenye kusoma, inakuja mvua inapiga katika darasa kama mnavyoona hapo nyuma, kunakuwa na mpepea, mvua ya mpepea inakuwa wanashindwa kusoma, tunahamia msikitini. Kwa hiyo changamoto ya kwanza kabisa tupate darasa kwa ajili ya wanafunzi kusoma liwe la kudumu inshallah. Hiyo ndio changamoto ambayo tulikuwa nayo. Lakini pili, changamoto ya pili ni kwamba tupate walau akipatikana mdhamini ambaye anaweza kukidhi kwa haja ambazo mimi mwalimu ambazo ninazozihitaji. Labda sababu kwa mwezi mimi mwanafunzi mmoja ni shilingi 2000. Ukiangalia kiuhalisia kabisa haitoshi. Lakini hapo hapo mzazi unakuta miezi mitatu anadaiwa, miezi mitano mwingine anadaiwa, mwingine anadaiwa mwaka mzima halipi ada yani. 2000 hiyo hiyo ukiangalia katika hali ya kawaida ni haitoshi, lakini mtu anakuta anadaiwa. Kwa hiyo jambo la kwanza ni tupate madrasa kwa ajili ya wanafunzi kusoma, lakini pili tupate walau mdhamini ambaye anaweza kunikidhia mimi mahitaji yangu walau kwa mwezi nikipata kuanzia 100,000 kwenda mbele, inshallah Allah atamfanyia pesa na itakuwa ni vizuri zaidi kwa upande wangu. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa changamoto ambazo tunazo hapa madrasa.
Namba za simu ziko hapo chini, unaweza ukawasiliana nao kupitia hizo namba ambazo ziko hapo chini na kufahamu kwa undani zaidi. Pengine hutaki mtu ajue ambacho umekitoa, na hii itakuwa ni siri yako baina yako na Mola wako. Unaweza ukatuma muamala moja kwa moja ama ukapiga simu kuweza kufika katika madrasa hii kuangalia ni kipi ambacho unaweza kusupport hapa, ili mwisho wa siku watoto waweze kupata elimu kwenye mazingira mazuri pia, lakini ustadhi aweze kukidhi mahitaji yake, kwa sababu hawezi kutoa elimu, ana changamoto nyingi sana, stress, msongo wa mawazo unaweza ukamsumbua pia kwa sababu ya maisha kuwa magumu na nini. Kwa wewe ambaye utawiwa, basi tunakuomba uweze kuchangia kwa chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, chochote kile, kwa nambari ambazo ziko hapo chini, zitaenda direct kwa wahusika wa madrasa hii hapa. Ustadhi, pengine kwa faida ambaye anatazama sasa hivi, kutokana na hizo changamoto ambazo umezielezea, maisha yako yako vipi kwa uhalisia? Una familia, na maanisha umeoa, ama unaishije kabla ya sisi kuweza kufika hapa?
Alhamdulillah, mi kwanza katika familia niseme bado sijabahatika kuoa, lakini kama mnavyojua katika maisha wa viumbe tunaishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo hata kama sijaoa lakini kuna watu bado wananitegemea, wanahitaji msaada kutoka kwangu, ndio ambazo changamoto tunazozizungumzia. Kwa hiyo kwa upande wa familia mimi bado sijaoa, ni bado na mwalimu nafundisha, lakini bado mimi mwenyewe natafuta elimu, bado nipo katika markazi, natafuta elimu bado.
Ukti aliweza kuongea akasema kwamba sehemu pia ya kukaa ni changamoto. Kwa sasa hivi unaishi wapi?
Kwa sasa nipo katika, yani tuseme nyumba, naishi katika nyumba yake yeye, ambayo ndo nimefikia kwake. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana. Miongoni mwa changamoto ni hizo za kuishi.
Kwa upande wa elimu yako binafsi, maana tumeambiwa bado unasoma.
Elimu mimi na elimu ya mutawasita, mwaka wa mwisho namalizia mutawasita mwaka wa kuingia thanawi. Ndio elimu ambayo nilikuwepo sasa hivi.
Nakupa nafasi ya kuongea na mtazamaji ambaye anakutazama muda huu.
Mimi ningependa tu kwa fursa hii niliopewa kuzungumza, kwa wewe unanitazama, ni jukumu lako kwa kuwa wewe ni Muislamu, Au ni binadamu, jukumu lako kusaidia binadamu. Kwa hiyo fursa ni hii imetoka. Kwa hiyo tunawaomba sana, kwa kuwa sisi wametujia hawa waandishi wa habari kama ndugu zetu, wameona changamoto, basi na wewe pia utakapoona video hii ni jukumu lako pia kuchangia, jukumu lako pia kusambaza klipu hii au video hii kwa watu mbalimbali, mradi kupata msaada. Sisi kwa kweli sio huku tupo nyuma sana, yani unaweza ukasema tupo Dar es Salaam lakini ni ndani ndani sana, yani kiasi kwamba ukisema ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema siru fil ardi fandhuru, yani tembeeni katika ardhi mpate kuona. Ndio namna kama hii ndugu zetu leo wametutembelea na wamepata kuona nini Dar es Salaam, lakini unakuta ni baadhi ya maeneo ya ndani ndani ambayo kuna shida, bado kuna dhiki kama hizi. Kwa hiyo mimi niombe tushime alaikum, tuitikie wito huu katika kuchangia kwa hali na mali inshallah, na Mwenyezi Mungu atawawezesha, atawajalia kwa kile ambacho mnachochangia. Kwa haya machache, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maelezo yameshiba kabisa na umeweza kuelewa kwa undani zaidi zile changamoto na shida ambazo wanapitia watu wa maeneo haya na madrasa hii. Kama ambavyo unaona nyuma yangu, mazingira sio mazuri, na wameeleza pia wahusika kwamba nyakati hizi za mvua kunakuwa kuna changamoto sana. Mvua ikinyesha kwamba na elimu hakuna, inabidi waende msikitini na watoto watakuja wachache pia kutokana na mazingira. Mzazi hawezi kumruhusu mwanaye aje wakati anaona mazingira sio rafiki kwa mtoto wake. Kwa hiyo hili ni jukumu letu kuhakikisha watoto hawa wanapata elimu bora na kwenye mazingira bora pia. Nikuombe, niendelee kukuomba na kukusisitiza kutumia hizo namba ambazo ziko hapo chini kuweza kuchangia chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, chochote kile. Na kwa wewe ambao unahitaji kufika hapa, pengine kuja kuona mazingira, na ukti alieleza kwamba kuna kiwanja pale kinauzwa, kwa wewe mdau ambao utawiwa kuchangia pia katika ununuzi wa kiwanja hicho, unaruhusiwa kuja hapa. Maelekezo unaweza kutumia hizo namba za hapo chini. Sisi ni Islaah Islamic TV, umoja ndiyo nguzo yetu, na tunadumisha umoja kwa kukuibulia changamoto kama hivi. Tunatembea maeneo mbali mbali kuhakikisha tunafanya kile ambacho Mwenyezi Mungu ametukadiria kukifanya. Naitwa Farida Seif, nyuma ya kamera yuko Jamal, Director J. Tukutane tena wakati mwingine. Fi amanillah.